Sogea kameramani wangu, sogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo simama tu pale, panachukua vizuri pale. Amina. Mungu akubariki sana. Ongeza makofi mengi na vigelegele vingi kwa Bwana. Niombe sisi ambao tulikuwa mlimani, sogea hapa, sogea hapa. Usimwogope baba, usimwogope baba. Kiukweli tuseme sisi tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Tumekuja kwenye madhabahu ya Mungu ili tuseme neno asante, ili tuseme neno asante. Neno asante halijawahi kujaa kwenye chombo. Neno asante halijawahi kujaa kwenye majaba. Neno asante halijawahi kujaa kwenye mapipa, kwamba kuna mtu amewahi, yani akaona huyu mtu amenitendea kitu kikubwa sana, akasema basi najaza hizi asante mapipa 20, 30, afu nakuja kushukuru. Haijawahi kutokea. Zile asante hazijawahi kujaa kwenye chombo. Kuna lugha fulani wanasema emwali ni ajide kamundo wala ajide kama majaba wala ajide kama mapipa wala ajide kama sufurila. Manake kwamba asante haijawahi kujaa kwenye chombo. Sisi tumekuja mbele za Mungu kusema asante, lakini hatuwezi kuweza kulipa fadhila alizotulipa Mungu. Kiukweli kuna mambo yametokea jana tulivyokuwa tunatoka mlimani. Kuna mahali tulipita. Tulipopita pale palikuwa ni kama bonde ambalo gari za mlimani upande wa huku zitashuka na upande wa huku zitashuka. Sasa tulikuwa tumetoka upande wa kule tunakuja mlima wa huku wa pili, tunakuja kama mjini. Kilitokea kitu cha ajabu sana. Kilitokea kitu cha ajabu sana. Pale ungesikia watu wamekufa wote tulioenda mlimani. Lakini Mungu alikuwa ananitafakarisha kitu kikubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Hapo sasa ndio ungesikia kwamba unamwona yule Nabii Nyundo, yule Nabii Nyundo ametoa kafara. Ametoa kafara. Wewe angalia muda mchache tu. Yaani muda mchache amejenga bonge la hema, bonge la hema muda mchache, wakati wenzako tuna struggle hadi miaka 2, miaka 3 kujenga lile hema alilojenga miaka 3, miaka 2. Yeye muda mchache amejenga hema tayari. Yaani huyu ameshatoa kafara. Watu wangesema chochote, wangesema wanavyoweza kusema. Wangesema wale ameshawatoa kafara. Nikasikia moyoni mwangu kuugua na kuumia tukiwa pale kwenye lile bonde, huwezi amini waliokuwepo pamoja na mimi mlimani kule, nikasema naiona roho ya mauti. Tunakumbuka vizuri mlimani, mnakumbuka vizuri? Nikasema mlimani naiona roho ya nini? Tukaomba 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 tukaomba, alafu baadaye tumeomba tukaendelea na maombi mengine. Baadaye Mungu akanirudishia ile ombi, akasema, akaniambia tukemee tena roho ya nini? Nakumbuka roho ya mauti tulipiga mara ngapi jana? Tulipiga mara ngapi? Tukiwa mlimani tukaomba mara ya kwanza, kemea kemea kemea. Tumeendelea na maombi, Mungu ananiambia oh, kemea tena roho ya nini? Mtu mwenye akili anaelewa kwamba kuna kitu gani kilikuwa kinaendelea. Maana angalia sasa, tumetoka tumemaliza, tunashuka, tuko bondeni hapa, bonde ambalo linaunganisha gari zinazoshuka na zinazoshuka. Tuko hapo bondeni, huwezi amini, tuko hapa katikati, na huku ni poromoko, huku upande wako tuko bania sisi ni poromoko, lakini hapa wakati hapa tunakuja hapa, nikasema kuna neno niliongea, nikasema jamani, mnaonaje tuhamie ng'ambo ya kule? Nikasema unaonaje tuhamie ng'ambo ya kule? Maanake tayari kuna alamu ilishaanza kupiga kwamba hapa sio salama hapa. Tunaonaje tuhamie ng'ambo ya huku? Lakini sijui kuna namna gani tukakomaa na ule upande. Kilichotokea ndani ya dakika chache, kuna gari ilikuwa inashuka toka kule mlimani. Ilikuwa ni gari na makaa ya mawe lile. Linashuka yani linashuka liko juu kabisa ikiwa na speed, matairi mawili yakachomoka. Alafu sisi huku upande wa huku magari yamejaa yamesimba kabisa, huwezi kukimbilia ng'ambo ya pili. Alafu upande wa huku kule, upande wa huku ndio mwisho, yani huku ndio gema, ndio tumejibana, tuko hapa mwisho. Alafu hilo tairi yamechomoka yanakuja upande wewe. Hebu piga hiyo shairi kwa. Hebu piga hiyo shairi kwa. Yaani huku ndio mwisho, huku ndio mwisho. Yaani ukisema ushuke hivi unaporomoka kwenye poromoko kule. Alafu huku upande wa ng'ambo tunasema ukimbilie ng'ambo, yamejaa magari. Alafu sasa ndio tuko pale tunasema Mungu tusaidie. Alafu tairi.
La ile gari imechomoka, liko upande wetu, na lile tairi kubwa, sio hivi vitairi vidogo, ai tairi kubwa la gari. Niliona kati linashuka toka kule juu. Sasa huzuni ndio wakaja wakabana hivi kidogo, lile tairi likapita, lilipita hapa hapa hapa. Kama mtu akigongwa tu na tairi la baskeli anaweza kufa. Sembuse na tairi la gari kubwa pale tulikuwa tunapoteza uhai. Usikute lingepiga moja, mbili, tatu, mwingine amezama ongezama kule kwenye korongo kule. Na hebu piga mtoto, kuna wamama walibeba watoto, kuna wamama walibeba nini? Hebu piga mama mmoja amebeba mtoto, limepiga ile tairi, ameshuka kule, kinatokea nini? Mtoto atapona? Mtoto atapona? Pale usalama ulikuwa haupo kabisa, lakini niliona kitu cha ajabu. Ndio leo tumekuja madhabahuni tuseme asante. Hatuna la kulipa mbele za Mungu. Nikwambie, sisi sio kwamba pale tulikuwa wakamilifu, sio kwamba sisi tulikuwa pale ndio tunajihesabia haki sana. Pale aliyehusika ni Mungu, alishuka mzima mzima kututetea. Mungu alishuka kabisa kutupigania pale, sio akili zetu hata kidogo. Na nikawaambia wana wa Mungu, ishara hii inaonyesha kwamba haya maombi yana nguvu isiyokuwa ya kawaida, na maombi haya yana matokeo isiyokuwa ya kawaida. Mungu anaenda kujibu kusivyokuwa kawaida. Ukiona maombi yana vita isiyokuwa ya kawaida, hayo maombi umepokea tayari. Hayo maombi umefanya nini?
Umepokea.
Huwezi. Mungu ametuokoa. Niliona kitu cha ajabu jana. Wakati ile tairi inashuka, niliona kama kakitu keupe fulani, kama kakitambaa namna hii. Kakitambaa kama niliwaambia jana, nikaona kama kakitambaa kanapeperuka, kama kanazuia lile tairi. Baadaye nimekaa nimetulia, nauliza, hivi Mungu kale kakitambaa ni kanini? Nasikia yule alikuwa ni malaika. Alikuwa amekuja kuzuia ile isilete madhara yoyote, kwa sababu mmoja ungechafuliwa na minyundo. Kwa watu wangesema tayari wametoa kafara, wengine wangesema wangekuoja vibaya, wengine wangechafuka. Kifupi, kanisa la Mungu lingechafuka. Alishuka malaika kututetea jana, alishuka malaika kututetea jana, alishuka malaika kutupigania. Hata tungelitoa bilioni moja, bilioni moja shukrani bado haitoshi, kwa sababu fedha zinatafutwa. Hebu nikuulize Mary, mume wako anapatikana wapi? Akiondoka, angekuwa ameondoka jana, hujapata taarifa, hajarudi nyumbani, ungempata wapi? Huyu kama huyu mume wako ndiye wako, ungempata wapi mwingine? Hata ukimpata utampata aliyechakachuliwa, utampata tofauti na huyu. Huo ndio ukweli. Eti mama Nyundo, vipi ungenikosa hapa? Hebu huyu Elisa ungempata wapi? Ungemkuta wapi? Sasa ningekuwa utanajitetea. Haleluya. Nimeuliza kama huyu Elisa Nyundo asingekuwepo ingetokea nini? Ungempata mwingine kama huyu? Ungempata mwingine lakini sio kama huyu. Yaani ni shoti, mwanadamu akiondoka hakuna maduka ambayo tunaweza kwenda kumnunua. Akiondoka ndio ameondoka mtu wa Mungu. Tumekuja mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Tunapokuja kumshukuru Mungu, natamani na wewe umshukuru Mungu pamoja na sisi. Tunapoenda kutoa sadaka ya shukrani kwenye kikapu, hata wewe sema na mimi namshukuru Mungu, ajali hazitanipata, mikosi haitanipata. Kuna kitu, sikiliza, usiku wa leo nilikuwa nimelala hapa. Baada ya kuomba nikalala hapa. Nilipolala hapa nikawa naonyeshwa kitu cha ajabu sana, nikatetemeka na kuogopa. Kumbe ile ajali ilikuwa imemtarget mtu mmoja, lakini yule mtu mmoja alikuwa anaondoka na wengine. Yule mtu nikaona nikawa namuona yule mtu ameshakufa, alafu ndo tulikuwa naye kwenye ule msafara. Wakati amekufa nikaona yuko tayari mochwari. Wakati mimi naenda lile eneo la mochwari, nikaona chini kwenye nyasi chini, nikaona kuna kipeperushi fulani cheupe tu kimeandikwa jina lake, lakini majina ya mbele yale, jina la katikati na jina la mwishoni halipo. Kuna jina tu la katikati la mwanzoni. Lakini nikaona kuna watu hapo wanapilika pilika, wamechukua ule mwili wameuingiza kwenye nini? Kwenye cruiser. Wanasema ameshafariki. Ameshafariki huyu. Hebu piga hesabu, tulikuwa naye jana. Alafu naona tukio ni mimi niko mochwari. Wanachukua ule mwili wanamuingiza kwenye nini? Nikaamka nikasema hafi mtu. Nikasema hafi mtu. Kwa Kwa jina la Yesu Kristo nasema kama Bwana aishivyo, hafi mtu kwa jina la Yesu. Nasema au nikapata hasira nikasema wafe badala yetu kwa jina la Yesu, wafe badala yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata maadui zako wewe kuanzia leo hautakufa wewe, wanakufa wao, wakafe wao kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nikasikia kupiga kwa hasira sana, nikaona eti jina kabisa, wameandika jina kabisa, eti marehemu ni mtu fulani. Mimi nilipata hasira, lakini Mungu ametuokoa.
Amen.
Hebu sema Mungu ametuokoa. Hebu sema Mungu ametuokoa. Sisi tunapomshukuru Mungu, hebu na wewe nenda kamshukuru Mungu, na Mungu atakuvusha kesho na anakuvusha na leo, atakuvusha kesho kutwa, atavusha watoto wako, atavusha kila kitu chako, utakuwa salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Dakika chache niwape maiki watu hao waseme neno, kwa sababu tulikuwa nao pamoja. Yaani, hebu lile tairi nimalizie kwa kusema, lilipotoka pale kwetu, lilipotupita mbele, lilienda kutua kwenye mlima juu. Sema sikaribia na mlimani juu. Hapa mlimani chini kidogo. Ujue kama lingempata binadamu kingetokea kitu gani? Hebu sema mpaka sasa Bwana ametushindia.
Mpaka sasa Mungu ametushindia.
Hebu sema mpaka sasa Bwana ametushindia.
Mpaka sasa Bwana.
Hebu sema, hizo sio sauti za mtu ambaye ameshinda. Hebu sema mpaka sasa Bwana ametushindia. Mpaka sasa Bwana ametushindia.
Mpaka sasa
Mpaka sasa hatutakufa, tutaishi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hiyo imeshaisha hiyo.
Amen.
Wanakufa maadui zetu.
Amen.
Karibu. Karibu. Awanze mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya matendo makuu ambayo Mungu alitutendea. Maombi yalikuwa ni mazuri mno. Ndio tunaweza kujua kwamba vita ilikuwa sio kubwa, shetani alikasirika, ina maana maombi tuliomba yalifika. Maombi yalikuwa mwanzo mwisho ni mazuri mno. Tulimuona Mungu, uwepo wa Mungu ulikuwa unatembea ukituhudumia sana kule mlimani. Kwa hiyo tunapotoka tunarudi, ndio kama aliyoshuhudia mtumishi wa Mungu ndivyo ilivyokuwa. Lakini tumshukuru Mungu aliyetuokoa, tuko salama na tunaamini shetani alikasirika hata kurudishia malipizi, tuko njiani. Lakini Mungu atukuzwe kwa sababu ametuokoa na zaidi ya kutuokoa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama walivyoeleza waliotangulia, ndivyo ilivyokuwa.